Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kuna uvumi kuwa kufanya mapenzi ukiwa mjamzito kunaweza kusababisha mimba kutoka. Ila hakuna tafiti yoyote ya kisayansi iliyothibitisha mahusiano kati ya mimba kutoka na kufanya mapenzi ukiwa mjamzito. Isipokuwa tu kuna baadhi ya sababu ambazo mjamzito akiwa nazo au akiziona haishauriwi kufanya mapenzi. Sababu hizo nimeshazielezea zinazoweza kumzuia mjamzito asishiriki tendo la ndoa kipindi cha ujauzito. Link ipo kwenye description hapo chini kama utapenda kufahamu zaidi. Kama una sababu hizo, uko vizuri kiafya na unafurahia kufanya tendo la ndoa, tendo la ndoa ni salama kipindi cha ujauzito. Mbali na kuimarisha mahusiano ya kimapenzi na mwenza wako, pia tendo la ndoa lina faida kadhaa kwa mjamzito. Pia kuna linki kwenye description ambayo itakupeleka kwenye video niliyoelezea faida hizo za tendo la ndoa kipindi cha ujauzito. Pia kuna linki kwenye description ambayo itakupeleka kwenye video niliyoelezea faida hizo za tendo la ndoa kipindi cha ujauzito. Zingatia kuwa kama utakuwa ukishiriki tendo la ndoa ukiwa mjamzito, epuka staili ambazo zinaweza kusababisha kuminya tumbo au kulalia mgongo kwa muda mrefu. Kulalia mgongo kwa muda mrefu kunaweza kusababisha mtoto tumboni kuminya mishipa mikuu ya damu inayosambaza damu kwa mtoto tumboni. Damu kushindwa kufika kwa wingi kwa mtoto kwa muda mrefu inamnyima kupata virutubisho na hewa safi na kuhatarisha afya ya mtoto tumboni. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.